الله أكبر، الله أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wasiokuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Amen.
Au tuseme kingine, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuwa leo kwenye viwanja hivi. Kusema ukweli, hichi ni kitu cha kufundishana tu, wala si kwa ubaya. Ningependelea labda mwenyekiti akutanguliza kusema hivi, maneno ya matusi katika pande zote mbili hayahitajiki hapa.
Amen. Amen.
Kama unakuja kwa nia ya kutukana, ni bora uanze kutuambia mapema, siturudi. Kwa Waislamu kama vile kwa Wakristo. Shida yetu sisi ni hawa wanaotusikia waelimike kwa lile tunaloliongea. Shida yetu sio kutukana. Nikizani niko clear katika maneno yangu. Mada ya leo tunamzungumzia Allah na Yesu, ni nani anayestahili kuabudiwa? Ndio mada ya leo. Kwa sisi Waislamu hatuna hofu kabisa katika mada hii, kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari kishatupa ilmu. Katika kutupa ilmu akatuambia na sisi tujitahidi kuwafikishia wale ambao saa zingine hawana elimu, kwa sababu katika dini yetu tunaruhusiwa mtu kuitafuta elimu hata kama elimu itakuwa na umbali kiasi gani. Kumbe siku ya leo sasa wale watu ambao huwa wanakuwa na dukuduku katika uungu wa Allah, tunatakiwa leo tuwafundishe wa Allah ni nani, na wakimjua Allah ni nani, pia wajiulize huyu Bwana Yesu naye ni nani, au nafasi ya Bwana Yesu katika Uislamu na katika Ukristo, pia nafasi ya Allah katika Uislamu na katika Ukristo. Ndio kitu ambacho tunakuja kubainisha. Hatujaja hapa kumtukana mtu, na endapo atatokea shehe ama pasta atakayeleta maneno ya matusi, ningemwomba mwenyekiti awe wa kwanza kumsimamisha na mkate kabisa. Tunaanza sisi, Allah ni nani? Huyu Allah ambaye tunamzungumzia ni nani? Ndio kitu cha kwanza. Kwanza watu mnatakiwa mjue kwamba Allah au neno Allah au jina Allah sio neno la Kiswahili. Lile ni jina linatokana na neno la Kiarabu Allah. Sasa ile jina Allah lisikupi wewe matatizo ya kumuelewa. Inatakiwa ujue ili Allah kwa Kiswahili maana yake nini. Nikisema hapo niko sawa, naeleweka hapo jamani? Kwa sababu usiende kuabudu kitu ambacho haukijui. Ukashtuka tu Waislamu wanasema Allah, Allahu Akbar. Allah maana yake nini? Si ndio hivyo Waislamu? Si ndio hivyo ndugu zangu wa Kristo?
Ndio.
Niko sawa eh? Kule tunataka tumjue Allah ni nani. Msomaji,
Na mheshimiwa,
hebu nisomee Qur'ani sura ya kwanza aya ya kwanza.
Sura ya kwanza inasomeka hivi.
Na naenda na Qur'ani kwa sababu, subiri, nasoma Qur'ani kwa sababu Allah ni neno ambalo linapatikana katika Uislamu. Sasa ni vigumu sana ulitafute neno baba katika kamusi ya Kiingereza. Uende kwenye kamusi ya Kiingereza useme naenda kutafuta baba, hautopata. Lakini ukienda kwenye kamusi ya Kiingereza useme natafuta father, watakwambia father maana yake baba kwa Kiswahili. Nikisema niko sawa. Ni kama vile Allah tuseme tumtafute Allah kwenye kamusi ya Kiarabu, kwenye Qur'ani, hatuwezi tukapata neno Allah hivi hivi, isipokuwa utalikuta maana ya neno Allah kama vile kuelimisha. Kile ni kitabu cha Kiarabu, ni Qur'ani ambayo imetafsiriwa kwa Kiswahili. Sasa tunamtafuta Allah.
Nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Soma maelezo yake tu mara moja.
Mheshimiwa, inasema jina la Mwenyezi Mungu, tamko Allah halitumiki ila kuwa ni jina la mwenye kuumba.
ndio ndio Subiri.
Wanasema hivi, tamko Allah halitumiki isipokuwa ni jina la muumbaji ama ni jina la mwenye kuumba.
Kama vile linavyotumika tamko la Mwenyezi Mungu kwa Kiswahili.
Naam. Maana yake sasa ni Allah Kiswahili chake maana yake Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiyo tafsiri ya sawa ya Allah.
Watafsiri wa Qur'ani walisema Mwenyezi Mungu ndiyo tafsiri iliyokuwa sahihi ya Allah.
Ni makosa tutafsiri Allah kuwa Mungu.
Inasema ni makosa kulitafsiri neno Allah ama tamko Allah kwa Mungu. Kwa sababu gani walisema hivyo? Ni kwa sababu neno Mungu huwa linakuwa na uwingi wake. Mungu uwingi wake ni miungu. Nikisema hapo niko sawa, sijui kama naeleweka hapo. Mungu uwingi wake ni miungu, lakini Mwenyezi Mungu hauwezi ukakata uwingi wa Mwenyezi Mungu mpaka dunia itakapoondoka. Ndio maana watafsiri wakasema kwa uzito wa neno hili Allah hawezi kuwa Mungu, kwa sababu kwenye Mungu basi mjue kuna miungu, lakini tafsiri yake halisi ni Mwenyezi Mungu.
Sababu tamko hili wakati mwingine linatumika kuwa asiyekuwa Mungu wa haki mwenye kuumba.
Ndio. Unafikia huko. Inasema sababu tamko hili Mungu linatumika kwa watu ambao wasiokuwa wa haki, kwa watu ambao hawastahili kuabudiwa, ndio hili tamko linatumika. Ndio maana watafsiri wa Qur'ani wakasema maana halisi ya neno Allah maana yake Mwenyezi Mungu, yaani Mungu muumbaji ndo Allah. Sasa huyu Mungu kabla ya kumdadisi au tukimdadisi sasa huyu Allah ambaye ni Mwenyezi Mungu, inatakiwa tujue sifa zake. Vipi sifa zake? Anastahili kuabudiwa kama Mungu? Kwa sababu Mungu huwa anakuwa na sifa. Sawa kabisa. Nikisema hapo naeleweka. Sasa inatakiwa tutafute sifa za huyu Mwenyezi Mungu. Ana sifa gani? Na sifa hizi je, zinaweza kumpelekea yeye kuabudiwa? Tunaanza na sifa ya kwanza ya Allah. Nisomee Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza inasemaje?
Mheshimiwa, kitabu cha utukufu 112 aya ya kwanza inasomeka hivi: Nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu amingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio. Ndio. Nakusikia. Naam. Haraka haraka na dakika ndogo tu.
Mtukufu Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, asema sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Ndio. Sifa yake ya kwanza anasema Mwenyezi Mungu, Jibril anamwambia Nabii Muhammad, sema yeye ni Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote.
Simama. Mwenyezi Mungu ni mmoja, na tamko hili ama neno hili la upekee wa Mwenyezi Mungu ulitumika na manabii wote duniani. Manabii wote waliokuja walitumika na kauli hii. Ukitaka kujua zaidi, ukisoma kitabu cha Luka 18:18, Yesu anasema bwana mmoja alikuja kwa Bwana Yesu akamwambia, Mwalimu, nifanye jambo gani jema ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akageuka akamwambia, kwa nini waniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja tu, naye ndiye Mungu. Ukitafuta tafsiri ya neno Mungu, hebu soma tafsiri ya neno Mungu, watasema mbona unajichanganya wakati kule kwenye Qur'ani walisema Allah ni Mwenyezi Mungu, huku unakimbilia kwa Mungu kufanya nini? Sikia Biblia jinsi ni tafsiri Mungu naye. Soma ile dibaji yake pale. Mwanzoni tu pale shehe. Haraka haraka.
Sawa mheshimiwa.
Haraka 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 haraka, tuko na muda mdogo tu, tunafundisha. Hapa kuna mada hapa.
Inasema mheshimiwa, hiyo kazi yenyewe halikuwa rahisi.
Naam.
Matumizi mbalimbali yametokea.
Fungua neno hili Mungu. Fungua. Hapo hivyo kuna karatasi hapo. Fungua, fungua, fungua. Shehe, ni karatasi kama ya tatu hivi, nasema neno hili Mungu linatumika kwa ukubwa wake Bwana kwa sifa ya hapo. Haraka haraka shehe.
Mheshimiwa, subiri kidogo.
Naam.
Neno hili Bwana au Mungu lionekanapo kuandikiwa hivi kwa herufi kubwa ni kuonyesha hilo jina lililo takatifu sana la Mwenyezi Mungu.
Ndio. Unasikia huko wanasema neno hili Bwana lionekanapo kwa herufi kubwa au Mungu linatumika kuonesha utakatifu wa Mwenyezi Mungu. Yaani waandishi wa Bible katika kufupisha maandiko walikuwa wanatumia neno Mungu. Nikizani hapo niko sawa eh? Ndio kwa maana Yesu kule alisema hakuna Mungu, hakuna aliye mwema, hakuna aliye mwema ila mmoja tu, naye ndiye Mungu.
Amina ya Allah.
Hiyo ni sifa yake ya kwanza. Malizia haya ya Qur'ani.
Plus inamalizika mwalimu wangu, inasomeka hivi: Kuwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Mwai haraka haraka. Naam. Naam. Wanasema sasa Allah yeye ndiye wa kuabudiwa na wa kutegemewa, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa sababu gani? Hii ni sifa ya Mungu peke yake. Mungu hana sifa ya kuzaa wala hakuzaliwa. Mungu hawezi kuzaliwa. Ukisikia mtu alipita kwa njia ya mwanamke, huyu hawezi kuwa na sifa ya Mungu, kwa sababu Mungu hazaliwi. Mungu hazaliwi. Kwa nini Mungu hazaliwi? Mtasema oh, alisema tu Mungu hazaliwi. Kwa nini? Soma kitabu cha Isaya 44:24. Haraka haraka shekhe.
44:24, kitabu cha Biblia.
44:24 Isaya.
44:24 inasomeka hivi: Mheshimiwa, Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni asema hivi.
Simama. Aya inasema Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni. Mungu ndiye anamuumba mtu tumboni, lakini Mungu hawezi kuikaa yeye tumboni. Swali linakuja, ikiwa kama Mungu ataikaa tumboni, dunia itaendeshwa na nani? Ni kitu cha msingi mtu anatakiwa awe makini nacho, sio kupurapura. Hiyo ni sifa ya Mungu. Mungu yeye ndiye anaweka watu, Mungu ndiye anawapa watu masura. Hebu soma 3:6 Qur'ani.
Napendanga sana Alkarim inasomeka hivi mheshimiwa, nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu amingi wa rehema mwenye kurehemu.
Maliza.
Mwenyezi Mungu mtukufu anasema Qurani 3:6 inasomeka hivi: yeye ndiye anayekutengenezeni sura matumboni jinsi apendavyo.
Ndio. Naam. Naam. Aha. Yeye ndiye anayekutengenezeni sura matumboni. Hiyo ni sifa ya Mungu. Kazi ya kuwekana kwenye tumbo ni Mungu, lakini Mungu hawezi kuikaa kwenye tumbo miezi 9. Haiwaki. Hiyo haiwaki.
Takbir!
Huyo ndio Mungu Mwenyezi ambaye sisi Waislamu tunamjua. Sifa zake ziko nyingi, sikieni sifa nyingine. Sifa nyingine ya Mungu, hebu nisomee kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:16.
Timotheo ngapi mheshimiwa?
Wa kwanza 6:16.
Okay, Timotheo wa kwanza toa chap chap haraka haraka.
Haraka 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 Sheikh.
Inshallah. Timotheo ngapi mheshimiwa?
Timotheo wa kwanza 6:16.
6:16 inasema, ambaye yeye peke yake
Naam. Ndio. Hapatikani na
hapatikani mauti.
Biblia inasema ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti. Sifa nyingine ya Mungu, Mungu hafagi. Mungu hawezi kufa. Lakini wenzetu mpaka sasa hivi tunanadiana. Tunanadiana. Yesu alikufa msalabani. Ni manabii yetu, alikufa kwa dhambi zetu. Alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Nani kakwambia? Mungu amekufa.
Usichome sindano.
Mungu amekufa kwao. Sasa na huku Biblia inatuambia sifa ya Mungu wa kweli wa kuabudiwa hafagi.
Maliza.
Nimalize andiko mheshimiwa. Inasema
Haraka haraka namaliza.
amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyeona wala.
Subiri. Biblia inasema amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Mahali alipoikaa Mungu hakuna mwanadamu aliyewahi kumuona wala anaweza kumuona. Hakuna atakayekwambia aliwahi kumuona Mungu, huyo muongo. Mungu haonekani. Mungu haonekani. Na nuru aliyoikaa Mungu hakuna mwanadamu aliyewahi kumuona kwa macho, hakuna. Mungu alimwambia Nabii Musa, hakuna mwanadamu anaweza kuniona uso akaishi. Kisha wetu tulikuwa tunakula naye mikate, anatembea na anahubiri.
Dakika inakaribia mheshimiwa.
Mungu huyo kuonyesha. Wengine wakamchukua Mungu mpaka wanamtia msalabani mchupi. Mnamtia Mungu mchupi na kanisani mnamtembeza Mungu kweli? Ama mumjue Mwenyezi Mungu mwenyewe mko mnachezea mwe.
Mheshimiwa, pole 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 pole.
Anasema Mungu hakuna mwanadamu aliyewahi kumuona wala awezaye kumuona. Swali la msingi, ikiwa kweli Yesu ni Mungu, je, alionekana ama hakuonekana? Tunatakiwa tujiulize. Tunamaliza kwa sababu muda unatupa kisogo. Namaliza na aya ya mwisho. Hebu nisomee Qur'ani sura ya 20 aya ya 98.
Sura 20 aya 98.
Naam, maliza haraka haraka, nimebaki na dakika 2 tu.
Aya 98 mheshimiwa, inasomeka hivi.
Ndio.
98, si ndio mheshimiwa?
Ndio.
Inasema mheshimiwa, hakika muabudiwa wenu ni Mwenyezi Mungu tu,
Wanasema hakika muabudiwa wenu ni Mwenyezi Mungu tu, ama hakika mnayepaswa kumwabudu kwa Kiswahili, kwa Kiarabu tukasema ni Allah.
ambaye hakuna abudiwaye kwa haki ila yeye.
Ambaye hakuna aabudiwaye kwa haki ila yeye Allah.
Amekienea anakijua kila kitu kuwa kila kitu elimu yake.
Ambaye yeye huyo Allah anajua kila kitu, elimu yake, kila kitu anakijua, yaliyokuja, yatakayokuja na yaliyopita na yatakayokuja wakati wewe hauko tena duniani, yeye Allah anakijua. Huyu ndio Mungu pekee ambaye anastahili kuabudiwa. Kwa sisi Waislamu hatuna budi kumtangaza wala hatuna shaka. Kwa waungu wengine wale wa kupapasa papasa, tunataka tuje watuambie ikiwa kweli Yesu ni Mungu. Swali lilibaki hapa, alionekana ama hakuonekana? Kama alionekana si Mungu kufatana na Bible, ama Bible inasema uongo ili muwe wa kweli.
Naam.
Hilo ni moja. Pili, inasema hakuna mtu kwa alipokaa Mungu hakuna alishawahi kupatika nuru yake, hakuna aliyewahi kuikaribia. Swali, Yesu alikaribiwa ama hakukaribiwa? Ili muwe wa kweli, Yesu hakuwa hakukaribiwa. Ili muwe waongo, Yesu hakuwa alikaribiwa. Salamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru. Nimesikia mwalimu wa Kiislamu amesimamisha mada kuwa yeye anasema kuwa Allah ndiye Mungu, Yesu siye Mungu. Ametumia dakika zake 20 na hata amebakisha dakika moja. Asante.
Bwana asifiwe. Amen. Kwanza nina furaha kubwa kwa sababu ndugu zetu wakubali mwaliko ili waje tuwahubirie. Wakishajua ukweli asipone hata mmoja, wabatizwe wote, ndio maana wako hapa. Kwa hivyo leo tumewaleta hapa ili tuwapatie ukweli, wakishaujua waufuate. Na jambo la uzuri amezungumza Sheikh aliyetoka hapa ni kwamba kando 1 2, na mimi pia nakubali, ila tukumbuke hapa kile ambacho tunafaa kuzungumza ni kile kilichoandikwa ndani ya vitabu. Vitabu vizungumze, wala sio sisi. Sawa mwalimu, eh?
Sana.
Somo la leo tunazungumzia kati ya Yesu na Allah ni yupi Mungu wa kweli ambaye anafaa kuabudiwa? Hiyo ndio hoja imekuja msingi hapo kwenye uwanja. Kwa leo Waislamu, tegeni sikio kwa makini, chukua kalamu na karatasi ili uandike, maana leo unataka kugundua kwamba huna Mungu. Ndugu zangu, huu muda wote nakwenda msikitini hujapata Mungu. Leo tangazeni wazi napokwenda kutoa mada hii. Mwalimu wangu, kwanza, tuanze na Yesu.
Naam. Ehe.
Alianza kwa kusema Yesu alikufa, ametoa Timotheo wa kwanza 6:16.
Ndio.
Hii 6:16 haisomi kuanzia 16. Ukitaka kujua mantiki yake unaanzia 13. Sasa yeye peke yake apatikana na mauti baada ya nini? Nataka ujue hiyo. Ni kama kusema mwalimu wangu, kasina patikana na njaa, kwa hiyo tayari ashatafuna chakula.
Naam. Ndio maana yake.
Hiyo ndio maana yake. Yesu apatikana na mauti baada ya nini? Soma.
Inasema kuanzia 13 Inasema hivi, na kuagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote na mbele za Kristo Yesu aliyeyaungama maungamo mazuri yale mbele ya Pontio Pilato.
Ndio hiyo. Safi. Ehe. Safi. Wapi? Oh, kumbe msomaji, kwanza Yesu ilibidi apitie kwa nani?
Naam. Kwa Pilato na mauti.
Ndiye apatikane na nini? Kwa hiyo Yesu angeweza kupatikana mauti kabla hajapitia kwa Pilato. Kwa hiyo kwanza inapitia kwa Pilato, baada ya Pilato ndio nini? Mauti. Tuko pamoja eh?
Naam.
6:9 Warumi, teremka na huko.
6:9 Warumi.
Alafu tuangalie kule kwa Yesu nini kilikufa. Alafu tuonyeshe Mungu wako pia kafa, hajafufuka mpaka leo twende.
Mpaka leo hajafufuka.
Ndio hiyo.
Inasema tukijua ya kuwa Kristo
Safi. Tukijua ya kuwa Kristo Yesu.
akiisha kufufuka katika wafu hafi tena.
Safi. Tena. Kwa hiyo Yesu mahali yuko hafi tena.
Tena kabisa.
Hiyo ndio Biblia. Sawa eh?
Naam.
Imekauka. Pale msalabani mwalimu wangu.
Naam.
Pale msalabani. Maana Yesu ana sehemu mbili, nitawafundisha leo.
Naam.
Yesu ana uungu na ana ubinadamu.
Ndio.
Ndio maana hawajamfahamu Yesu. Kwa ndugu yetu aliyotoka hapa alikuwa anazungumzia ubinadamu wa Yesu. Wafilipi 2:5 tumsaidie kwanza na hapo.
Wafilipi 2:5
Ndio niingie kwa Mungu wangu. Sasa kumi kwanza tumtengeneze Yesu vizuri. Alafu hana tumpe sehemu yake. Twende.
Inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Biblia inasema safi, huyu Yesu mwanzo elewa Kiswahili, mwanzo alikuwa ina namna ya Mungu mwanzo, naye
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu.
safi. Oh, kumbe msomaji, Yesu alijifanya hana nini?
Naam, hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa,
Maliza, akachukua namna ya slave ama slave servant, mtumwa, akawa wa nini?
akawa ana mfano wa wanadamu,
Oh, kumbe Yesu duniani ndio tumuona alikuwa na nini?
na umbile kama mwanadamu, wa wanadamu,
Mfano wa nini? Lakini ndani yake si nini?
si mwanadamu.
Twende.
Tena
Andika hiyo ndugu zangu. Tena.
wamekaa kama mkunji nzuri. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
Safi. Akawa mtii. Naam.
Naam, mauti ya msalaba.
Oh, kumbe Yesu alikuwa anajifanya ndio hana utukufu, akachukua namna mtu akavaa mwili.
Hana utukufu, ya mtumwa, mwili.
Kwa hawa wanaongelea mwili, hawajaongelea uungu wa Yesu.
Ndio,
Kwa Waislamu hapo dakika 10 mkirudi tufundisheni uungu wa Yesu. Ukisema Yesu alilia mwili, alikula mwili, alitoka mwili, alikuwa msalabani mwili, uungu uko wapi?
Mwili hapo sasa.
Mbona mzungumzie hapo? Sasa msemaji, sasa Yohana 17:5 kwa sababu huu ndio uungu tunaozungumzia.
Naam. Yohana 17:5.
Alafu ndakuonyesha Mungu wako anaishi mpaka ndani ya miti. Kwani Mungu ndani ya miti pia aendeshi? Nataka sikie kwa makombora yanakuja, andika hiyo twende.
Mungu akufanyi
Ndio hiyo tunakuja hapo.
niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Safi, kabla So unaona, kule msomaji, kabla dunia haijakuweko, hata kabla Muhammad hajulikani, hata kuweko Yesu yu.
Naam. Yesu yupo.
Sasa alikuweko kama nani? Hiyo ndio nafaa Waislamu waelewe.
Naam.
Sasa nimeingia kwa uungu wake. Yohana 1:1 mpaka 3. Hiyo ndio uungu.
Ndio uungu.
Sasa usiangalie Mungu kuingia kuchukua tumbo yani au mwili wa mwanadamu, hapana, lazima Mungu anaweza upende.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo Biblia imeandika, safi, huyo neno Kumbe mwanzo msomaji, Yesu alikuwa, lakini kama swali na waachie umma kupiga tusaidie.
Naam, neno.
Neno liliumba au neno liliumbwa? Zaburi 33 verse 6, andika na hiyo.
Zaburi.
Nataka nafundisha. Najua habari ya Yesu ndio ugumu unasumbua hapo. Hapo ndio kuna shida. Watu wengi hawajaelewa Yesu kwa sababu wanaangalia mwili. Ukiangalia mwili utamjua Yesu. Soma.
Kwa neno la Bwana.
Kwa neno la Bwana ambayo neno tumeona ni Yesu.
Mbingu zilifanyika.
Oh, kumbe msomaji, neno liliumba dunia.
Dunia.
Qur'an nakubali Yesu ni neno, Qur'an inasema yes. Yesu ni neno.
Ni neno.
3:45 soma.
Kalimatullah.
Ndio hiyo.
3.
45. Mwenyekiti, zikifika 10 naingilisha. Zikifika 10 naingia kumpa dawa, ala dawa yake. Twende.
Pole pole tu.
Twende.
3:45.
Kumbukeni waliposema nani?
Kumbukeni Malaika Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Kwamba we Mariamu, Mungu anakupa habari njema, Mariamu tazaa mtoto Oh, kumbe Yesu kuzaliwa kwake msomaji sio kibinadamu, jambo la kwanza.
Naam. Ndio.
Mariamu anazaa bila mume.
Bila mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake na kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Tangazieni watu ile jambo. Twende. Safi. Maria zaa. Swali langu ndio sasa, huyu mtoto ni wa nani? Maana sio Yusufu, Mariamu amempata tu neno kwa tumbo. Ile neno lilitoka wapi? Mkija mtusaidie. Sawa mwalimu eh?
Naam.
Kwa Yesu hakuzaliwa na mwili wa binadamu. Halafu yeye mkusanyiko cha miaka kaburi la saa la sahau.
Au.
Tunarudi mwalimu kwenye Biblia tena kidogo kabla tuingie kwenye ala.
Naam.
Sasa Yesu mwenyewe baada ya kufanyika hivyo ndio sasa anakuwa Mungu. 5:20 waraka kwanza Yohana, soma na hiyo.
5:20 waraka ni wa kwanza wa Yohana.
Alafu neno Allah maana yake Mungu. Ukisema Allahu Akbar maana yake Mungu ni mkuu, Jina lake nani?
Ni mkuu. Hapo sasa.
Mtakuja mtusaidie, tunakuja hapo. Soma hiyo.
Inasema
Allah si jina la Mungu. Kwanza ni Allah si jina la Mungu. Soma mwalimu.
Vitabu vipo.
Wewe vipo tena?
Inasema nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja.
Safi.
Naye ametupa akili kwamba Ametupa akili.
Ametupa akili. Safi.
Kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
Aha.
Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli.
Yaani
ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Safi. Huyu Yesu,
Huyu ndiye Mungu wa kweli.
huyu Ati Yesu ni nani?
Mungu wa kweli.
Rudia tena.
Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Maliza. Kwani mlikuwa mmevaa miwani ambao walikuwa muoni? Wakija tangazia watu Yesu ndiye msemaji ni Mungu wa kweli, wa kweli.
Wa kweli.
Wakati utarudi kwa dakika zako.
Naam.
Kulingana na vitabu vimesema.
Vimesema.
Sifa ya uungu msemaji mbili kwa Yesu, tuingie kwa Allah. Upo?
Nipo.
Qur'ani 57:3 twende.
57:3. Qur'ani
Zimejaa, twende.
Yaani ni nyingi tu.
Sifa za Yesu wa Mungu ni kubwa, hata imani iende paka giza liingie, twende, uweke taa twende.
Inaitwa Suratul Hadid.
Ndio hiyo.
57:3.
Safi. Yeye Mwenyezi si mimi, ala asemi mimi. Waislamu tegeni sikio. Kuna tofauti ya yeye na mimi.
Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
Yeye ndiye wa mwanzo. Oh, kumbe sifa ya Mungu msemaji ni yeye.
Ni yeye.
Allah anasema yeye, si mimi.
Yeye.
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 Huyo yeye ni nani? Umefika?
Nimefika.
Ufunuo 22 ngapi?
Yesu 13.
Soma.
Yaani Allah amejitoa, si Mungu.
Na yeye si Mungu amejitoa.
Anatutuma kwa yeye ambaye ni wa kweli.
Anatoka kwa yeye. Ndio huyo.
Yesu anasema mimi, Mimi.
Ati nani? Allah amesemaje?
Hata tukifunga mkutano washaelewa.
Allah amesemaje?
Yeye.
Yesu amesemaje?
Mimi.
Maliza. Soma mwalimu wangu.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Mimi Yesu na nani? Safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio sifa ya Mungu. Kwa Mungu lazima awe mwanzo na awe wa mwisho.
Wa mwisho.
Dalili ya mwisho kwa Yesu niingie kwa Allah. Mwalimu wangu.
Naam.
Timotheo wa pili 4:1 soma.
Timotheo wa pili
4:1. Alafu Waislamu katika vitabu vyote hakuna mtu anakuja kuhukumu, hata Allah hata hukumu, ni Yesu. Kwanza mjue ukija kwa sababu hukumu jitetee na hiyo. Hata Yesu ndiye atahukumu hii. Soma mwalimu wangu. Bariki mwalimu, soma haraka niingie kwa Allah.
Oh.
Timotheo wa pili 4:1.
4:1 na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu
Safi. Safi. Yesu ndiye atahukumu na Oh, kumbe yani anakuja kuhukumu walio hai na waliokufa.
walio hai na waliokufa. Yesu waliokufa.
Qur'ani inakubali? Inasema yes.
Ndio.
43:61 soma.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
Na kwa kweli huyu Yesu Kumbe Yesu ni alama ya nini?
Ya kiyama.
Dalili ya mvua ni nini?
Ni mawingu, ni matope tunayaona
Alama kwamba imenyesha. Kwa hiyo Yesu ni alama ya nini?
ya kiyama.
Sawa eh?
Naam.
Maliza.
Kwa kinaanza kutukaribia, tusikifanyie shaka.
Safi. Alafu
Na nifuateni. Hii ndiyo njia iliyonyoka,
huyu Yesu kumfuata iliyo kwa kufuata Yesu ni njia iliyonyooka, dalili ya alama ya kiyama kulingana na vitabu.
iliyonyoka, ya alama ya kiyama na vitabu kabisa.
Mwalimu wangu Yesu ameeleweka hapo Wacha tuwasubiri tena kwa dakika zao 10 tuje tuwatibu vizuri. Tunaingia kwa Allah.
Kwa Allah sasa.
Sawa?
Naam.
Kwanza Uislamu, Allah si Mungu wa kweli abadan. Jambo la kwanza hajaumba. Kwanza muelewe hilo.
Ati nini?
Allah hajaumba. Na hajui aliumba nini. Hata cha kwanza alichokiumba Allah, mwalimu wangu ipo.
Ndipo.
Unakijua?
Cha kwanza alichokiumba Allah.
Minhajul Muslim, futa hapo kwanza tuanze kazi yake.
Minhajul Muslim. Iko hapo.
Imewekewa baruani ndio umeiona eh?
Baruani hii hapa.
Safi.
Haya ndio hapa.
Asikilizeni Waislamu.
Cha kwanza
Cha kwanza tunaanza kazi yake, twende.
alichokiumba Allah
Alafu Allah na majina 99 na baadhi ya majina yake anashare na Muhammad. Leo mna kazi, soma kwanza hii.
inasema, cha kwanza alichokiumba ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hey, cha kwanza twende.
Cha kwanza alichokiumba Allah
Cha kwanza ambacho Allah aliumba nini?
ni kalamu.
Aliumba nini?
Kalamu.
Tunaona hiyo kwanza, automatically si Mungu. Cut out.
Hii kitu zinaundwa na Wahindi.
Qur'an 92 aya ya kwanza mpaka 3, soma.
Allah aliumba kalamu.
Tumemtoa nje kwanza. Ndio naambia Allah si muumbaji wala si mbora viumbe. Agree. Soma. Alafu Allah alikuwa anaabudiwa na Waarabu kabla Muhammad hajazaliwa. Allah alikuweko msomaji, na alikuwa anajulikana pale Al-Kaaba.
Naam. Naam.
Hebu soma twende, kuna vitu vingi vya kutoa, twende.
Allah ni injinia ujue.
Kabisa. Aha.
Kalamu na pikipiki.
Ehe. 16 sio?
Iko andiko.
Umefika?
Andiko kwa 92.
Soma kwanza hiyo.
16.
16. Kwa hiyo yeye haeleweki. Ndio maana hata katika uumbaji hajui aliumba mbingu kwa siku ngapi. Qur'ani inaeleza wazi. Sura 41 kuanzia 9 na 7 54. Hajui mbingu ziliumbwa kwa siku ngapi. Soma hiyo kwanza.
Na farasi na nyumbu. Na ameomba farasi na nyumbu
Ati Allah, Qur'ani 16 ngapi?
8.
Allah ameumba nini?
Farasi na nyumbu.
Safi.
Hapo walimsingizia.
Walimsingizia.
Na punda ili mwapande nao mapambo, na ataomba vipande vingine.
Na punda. Safi. Allah hajaumba bado, ataumba vipambo vingine kama nini?
Vipande vingine msivyovijua. Sasa hii ndio kauli ya kweli. Nayo ndio haya.
Allah aliumba nini?
Mamotokari kama hii,
Ati Allah ameumba gari kama hii, meli.
meli, pikipiki na dash dash dash.
Sasa atakuwa Mungu.
Huyu ni Mchina.
Anakaa Japani.
Samahani.
Qur'an sura 92 aya ya kwanza soma.
Unajua Suzuki ndiye anaumba gari anaita Suzuki.
Ndio hiyo.
Inasema na hizi matusi ndio ukweli wa maandiko.
Vitabu tunasoma.
Na
Na hapa. Walimu soma.
hapa kwa usiku.
Na hapa kwa usiku.
Unajua naangalia vile msikiti bodi imekaa hapa na tangazo. Na hapa kwa usiku ufunikapo kila kitu, na kwa mchana uangazapo,
Na hapa kwa usiku. Safi. Ala na hapa kwa mchana uangazapo.
na kwa aliyeumba
Sikizeni wa Kristo. Allah na hapa kwa aliyeumba, si vile ameumba. Aliyeumba nini?
kiume na kike, aliyeumba sio muumbaji.
Na nini? Kwa Allah na hapa kwa yeye mwenyewe si nani? Tunauliza Biblia.
Naam.
Tabia kwa hapa hapa hii huwa ni ya nani? Mungu na hapa kwa mwingine ama kwa nafsi yako? Waebrania 6:13, safiri na huko.
Waebrania 6:13 Biblia inasema, the Holy Book, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye
13. Safi. Kwa maana hakuna mkubwa kuliko Mungu. Twende.
wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake, kwa nafsi yake mwingine na kiume
Wa kumwapa. Kwa kumbe Mungu anaapa kwa nafsi ya Allah, anaapa kwa nafsi ya mwingine. Aliumba kike na kiume. Khalas, hiyo ndio inafanya asiwe nani? Asiwe Mungu.
asiwe Mungu.
Kwa hiyo tunamweka X. Jambo la pili msomaji, Matendo 19:28, soma na hiyo kwanza.
Naam. Matendo 19.
28.
Ala.
Kwanza ukituambia Mungu ni mkubwa, hujatuambia jina la Mungu wako nani? Kwanza tuelezee wazi. Allah maana yake Mungu. Dakika ngapi? 5. Maliza mwalimu wangu, changamka.
19:27.
28 soma nzuri.
28. Iko hapa. Waliposikia haya
Huyu Waefeso waliposikia haya
wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi
nini? Mungu wa Efeso aliitwa Artemi. Artemi wa Efeso Kwa Waefeso na Mungu wao mpagani anaitwa nani?
wa Waefeso ni mkuu. Artemi
Tusaidieni. Nyinyi Mungu wenu mkuu anaitwaje? Allah si jina la Mungu. Allah maana yake Mungu ni mkuu, ni mkubwa. Ndio maana msomaji wa Arabu wote walikuwa na Mungu kabla ya Uislamu, Qur'an 22:29 talibu yake.
kabla ya Uislamu.
Alafu msaidie mkuu wa uaminifu.
22.
Ndio maana Allah anakuwa na vyumba vya ajabu ajabu.
22:29.
Twende talibu.
Kabla ya Uislamu, Waarabu walikuwa wakitukuza Al-Kaaba.
Kabla ya Uislamu, Waarabu wote nini? Kwa walikuwa wanatukuza nini?
Al-Kaaba.
Na Al-Kaaba, msomaji, ndani yake kulikuwa kuna nini? Nipatie Al-Rahiq al-Makhtum. Uko hapo?
Uliko hapa.
Ukurasa 27 ama ukurasa 28, tuko hapo. Soma hiyo tusikie habari.
Aya, Al-Kaaba.
Ni Al-Kaaba. Kwa hiyo kuna nyumba kule Arabuni inaitwa Al-Kaaba. Waarabu walikuwa na Mungu wao wanamtukuza siku zote. Twende.
Ni walikuwa wanaenda hija.
Hija.
Hija mwa mwalimu wangu.
Twende.
Inasema kwa sababu Sham ni mahali pa mitume na vitabu. Akarejea Maka akiwa na sanamu.
Huyu ni Amr bin Luwai alirejea Maka akiwa na sanamu.
Liitwalo Hubal.
Ilikuwa inaitwa nini?
Hubal.
Twende.
Akaliweka Ndani ya Alkaaba, ya Alkaaba Sanamu.
Waliweka ndani ya Alkaaba sana. Waislamu wanaambiwaje kuhusu sanamu? Qurani 106 aya 3, soma.
106.
Muda ni mfupi na vipengele vingi, twende. Changamka hapo mwalimu wangu.
106 aya 3 inasema faliyabudu rabba hadha libaiti, basi na wamwabudu Bwana wa nyumba hii Alkaaba.
Aya 3, twende. Soma. Basi nani Waislamu waabudu nani? Mungu nini? Na Alkaaba kuna nini?
Hubal, sanamu kubwa
Sanamu kuu kwa wale ambao waabudu Mungu Alkaaba ambaye ni sanamu kuu.
wa Alkaaba, Sanamu kubwa.
Ndio maana Muhammad alipokuja hakuvunja, alifanya miungu yote kuwa moja.
Naam, moja.
Hiyo ni kwanza 38, sawa sawa eh?
Naam, 5.
Aya yake ya 5. Kwa Allah si Mungu wa kweli mwalimu wangu, mkweli mwaminifu. Juzuu ya pili ukurasa 51. Kimbiza kidogo huko.
Juzuu ya pili ukurasa 51.
Twende. 51. Soma ya tatu ni nzuri zaidi.
Hii ya tatu. Ya tatu ndio hii hapa.
Ndio hapo, soma.
Haya, ukurasa wa 51.
Vipengele muhimu vibaki, twende eh? Changamka.
51, mwalimu wangu maruhani hapa inakuwa sijui.
Ndio hiyo.
Inasema hivyo, nilipochukuliwa safari ya Miraji
Mtume Muhammad alipoenda safari Miraj, ati kule mbinguni, imani ya Waislamu, twende.
nikawaona watu
Aliona Allah amekaa na watu,
wana makucha ya shaba.
hao watu wana makucha, wana makucha ya shaba, yani ya chuma ya shaba, twende.
Hii ni dalili sana.
Hii hatari sana, twende.
Wakijikwaruza
Walikuwa wanajikwaruza wale watu wanakaa na Allah, twende.
nyuso zao na vifua vyao.
Safi.
Nikasema, ewe Jibril, nani hawa?
Jibril, Muhammad akauliza, nani wamekaa na Mungu wetu Allah? Na kwanza Mungu wenu anaonekana Allah anamuona. Nani hawa? Twende.
Huyu alisema aonekane.
Ndio huyo ameonekana, twende.
Akasema hawa ndio wale ambao wanaokula nyama za watu.
Akasemaje? Wale wanakula nini?
Nyama za ni wavampire hawa.
Kwa hiyo msomaji, Allah anaishi na viumbe ambao wanakula nyama za swali, mtusaidie, kwani Allah ni vampire?
Naam, za watu.
Ukija tusaidie hapa. Maana anaishi na viumbe wanakula nyama za nisaidie Mayunga pale mwangu.
Nyama za watu. Hii kali sana.
Weka pembeni. Ukurasa 433, safiri na huko.
Vampire huyu.
Ndio.
Iko wapi Mayunga? 700 na ngapi?
433.
433.
Safi. Hatari sana.
Hii ni wahai mpya.
Wewe
Alafu niambie nikaabudu Allah.
hakuna. Subutu.
Allahu akbar.
Hakuna.
Hakuna siku.
Soma kipengele B, tunasemaje?
Kipengele B inasema wanasema waovu wataendelea kutupwa jehanamu mpaka wakimalizika, na jehanamu iseme kuna wengine.
Waovu siku ya mwisho mpaka waovu wakimalizika, jehanamu itasema, je, kuna wengine wanafaa kuingia jehanamu?
Itaendelea kudai mpaka Mwenyezi Mungu ataweka guu lake.
Jehanamu itaendelea kudai Allah Kumbe Allah kuna nini?
Ako na guu, hana miguu miwili,
Hana miguu miwili. Kama Mungu ana miguu miwili, ndio tuandiko. Mungu ana miguu ngapi?
moja tena guu, ataweka guu lake katika jehanamu.
Moja. Maliza, atafanyaje? Guu. Wapi? Ndio jehanamu isemeje?
Kat
Kati. Imetosha, imetosha.
imetosha jehanamu.
Kwa Mungu wao anaingia wapi? Teremka kipengele kinachofuata.
Wapi alitoka?
Wapi alitoka?
Mimi msomaji.
Twende.
Wanasema wakati mmoja macho ya Mwenyezi Mungu yalikuwa yanauma.
Huyo Allah, macho ya Allah Kuna siku moja Allah ni mgonjwa, maana si Mungu wa kweli ndugu zangu Waislamu, achaneni na si Mungu wa kweli. Twende.
Na malaika.
Wewe.
Haya.
Haya, mwenyekiti, asante. Allah mgonjwa, ndio ningetea kutoka sasa mwenyekiti wote mahesabu baadaye tunarudi. Wakristo, Bwana asifiwe. Haya, mwenyekiti.
Haya, umesikia Waislamu wamekuwa na dakika 20 ya kusimamisha mada, Wakristo vile vile.